Karibu tena. Unayoitazama ni Runinga Magharibi na hizi ni habari za Magharibi Wikendi. Moja kwa moja katika mahojiano yetu ya hapo awali ni kuwa siku chache tu baada ya wito wa kinara wa ODM Raila Amolo Odinga kupendekeza mazungumzo anayodai yatapelekea taifa kufanya kura ya maoni kujinasua na madhila yanayoikumba, mjadala mkali umeibuka kuhusiana na suala hilo, baadhi ya Wakenya wakitilia shaka wito huo. Huyu hapa mchanganuzi wa masuala ya siasa Musamali Muchuma kwa njia ya simu na anachanganua zaidi.
Mwenyewe nataka kuamini kwamba kukuwa na mazungumzo ni jambo la busara sana, kwa maana wakati jambo linatukia au matukio yako au kuna shida, ni muhimu sana wakati mnazungumza na kuafikiana. Na mwanzo kabisa, wakati mnakuwa na mazungumzo, kuna kitu ambacho inafaa kukuwe na uaminifu kati ya wanaozungumza. Mimi kwa mustakabali wangu au kwa mtazamo wangu, ninaona kwamba haya mazungumzo hayana manufaa sana, kwa maana kitu ambacho hasa hatuna sisi wanarika au Gen Z ni kukuwa na imani hata na serikali. Kwa mfano, kumekuwa na misemo kwamba kila neno ambalo linatoka kwa mdomo wa rais ni uongo na uongo tupu. Sasa wakati kama huu hatuna hakika kwamba hata tukiingia kwa mazungumzo yale ambayo yatasemwa yatafuatiliwa hadi kukuwe na matukio ambayo vijana wanataka. Na tena jambo la pili, tunaingia kwa mazungumzo au vijana wanaingia kwa mazungumzo kufanya nini? Vilio zao ziko peupe, matakwa yao yako peupe, wana demand kwamba wanataka ajira. Wakati tunaingia kwa mazungumzo, wakishatoka mazungumzo kutakuwa na ajira. Sasa ile ni like kuna, it is in general knowledge, it's in the general public domain kwamba okay, vijana maybe wanataka ajira, wanataka huduma za serikali ziweze kuzaa matokeo, kukue una feel kwamba ukweli liko serikali inafanya kazi. Lakini wakati vitu kama hivyo vyote havionekani, hata tukiingia kwa mazungumzo haitakuwa ya manufaa kabisa. Kwa kitu ambacho serikali inaweza fanya kwa huu wakati ni kwamba inaweza pull up their socks kwa kuleta hata imani na serikali, ili tu watu waanze kuona kwamba serikali ni ya kuaminika. Ile historia ya uongo itoke. Inatokaje wakati rais anaweza kufanya yale ambayo aliahidi wananchi? Hii wakati ambapo tunaona wanasema economic empowerment, watu wanasiasa kuzurura kutoka eneo moja hadi nyingine, hiyo si economic empowerment. Tunataka tuambiwe kwanza zile rasilimali zinatoka wapi za kufanya economic empowerment, walikuwa wameweka kwenye bajeti. Wakati serikali inatumia njia za mkato mkato hivi inafanya campaign kutumia rasilimali zenye zimewekwa, na ilhali vitu za muundo msingi kama matibabu, tumeona kwamba hata serikali hospitalini, wakati mtu anakuwa mgonjwa, kuna zile vifaa za kupitisha mkojo, hakuna watu wamewekewa 20 liter, 10 liter, alafu tunaona economic empowerment ambayo haiko kwenye bajeti. Tunataka serikali iwajibike, iache kuzurura kila wakati kila wakati, alafu pia ituheshimu, iheshimu vijana. Wakati wanasema kwamba vijana wenyewe ni maguni ambao wenyewe wameleta, wanaita vijana kuwa ni wakora, wanaita vijana majina na kuwa brand majina. Sasa imani haiko. Kwanza wanakuja kuongelea nani? Alafu wakati anaitwa Raila Amolo Odinga anasema kwamba vijana kukuwe na mazungumzo. Okay, ni vizuri sana kukuwe na mazungumzo, lakini hata yeye mwenyewe haaminiki, maana yeye tumemjua kuwa yeye ni political conman. Kila wakati anakuja akiona kuna opportunity ana penetrate, anapata kile ambacho anataka na kisha kumfaidisha yeye mwenyewe. Yeye amekuwa kama opposition. Tunataka kuona kwa nini yeye hakuji kucondemn au kucondemn mambo mabaya ambayo yanafanyika na kukataa. Mbona alikubali kuingia kwenye kitanda na serikali na kutofanya mambo ambayo yalikuwa yanahitajika yeye kama kiongozi wa upinzani?
Hasa kupitisha policies ambazo zinakandamiza mwananchi. Sisi tunajua kwamba yeye hasa Raila akisema hivyo ametumika kama chombo cha siasa, na yeye ni kujifaidisha, kujinufaisha mwenyewe, na anataka kukuwa relevant, kwa maana anajua sahii hana usemi, so anatafuta njia ambayo anaweza taka kupata umaarufu, hata aonekane tu kwenye taarifa na vyombo vya habari. Huo tu ndio mtazamo wangu, lakini ingekuwa kuna genuine ile reason ya kufanya mazungumzo ingekuwepo, lakini wakati hakuna imani mazungumzo hayatazaa matunda yoyote, na ninaweza shauri serikali kwamba ianze kujenga imani na wananchi, iache kuongea matamshi ambayo hayaleti raha, hayaleti inaleta tu chuki, wakati tunajua huyu mbunge ni wa huu mrengo na anasema kwamba tutaiba kura peupe. Hapo imani haiko. Sasa rais akae na wabunge wake na hata wabunge wote juu yeye, wale wa Azimio na nini wote wako kwenye mrengo mmoja. Sasa waambie waache kuongea matamshi yenye haina busara na kutupandisha hasira kwamba kura zitaibwa. Sasa wakati mmeshasema peupe kwamba kura zitaibwa, sisi tutaamini aje kwamba okay, tutataka mabadiliko na katiba itafuatwa? Huo tu ndio mtazamo wangu kwa yale ambayo umeniuliza, na ni hayo tu kwako. Kwanza ni kwamba taifa, hasa viongozi, wajifunze kuwa wanyenyekevu, wajifunze kujua kwamba zile na nyadhifa ambazo wanashikilia na uongozi ambao wako wamepewa na wananchi na wanawahitaji, na kwamba ni wananchi ndio waajiri wao, ndio wadosi wao, na wana jukumu la kuwa wanaajibika kwa ajili ya wananchi. La kwanza kabisa ni wajifunze unyenyekevu. Alafu cha pili ni wache kuongea mambo mengi. Iwapo unajua kwamba hili jambo haliko in your capacity, hauna uwezo wa kufanya, wache kupeana ahadi za bure, ahadi za uongo, wache kabisa, ili tujue tu hakusema. Wakati mwananchi anakuja na anasema ulisema utatengeneza hii barabara, imemaliza mwaka moja haijatengenezwa, si unaona hapo hivyo imani inapotea kabisa. So kama wanajua hawatafanya, ni heri waache kusema. Alafu pia wafuatilie mambo ambayo wamesema watafanya, wafuatilie majukumu ambayo wamepewa na katiba na ile matarajio ambayo wananchi wanawatarajia kutoka kwao. Sisi tunatarajia wana viongozi wakuu, viongozi wachapakazi, viongozi ambao wanahakikisha kwamba miundo msingi, kwamba maisha ya mwananchi wa kawaida ni maisha ambayo iko affordable, ni maisha ambayo kila mtu anasikia raha hata kuitwa Mkenya. Sasa iwapo watafanya mambo hayo, nina imani kwamba imani itaanza kurejea polepole. Unaona, wananchi wana uwezo, wana akili zao, na tunataka kwanza kukubaliana kwamba sahii siasa imebadilika. Sahii wajinga waliisha Kenya. Wakati unasema okay, mimi ni mjumbe na unaniambia okay, let's say wewe ni MCA na unasema mambo ambayo hata hayako katika in your capacity ya kufanya, tutajua tu huyu anadanganya, hii imewekwa kwa ajili ya mbunge au mfulani. So viongozi wajue kwamba ni majukumu gani ambayo wamepewa na kazi yao inahusisha nini. Wakishasema kazi yao inahusisha nini, waseme kazi kulingana na uwezo wanaweza fanya kazi kulingana na vile wameambiwa area of jurisdiction na ile ambayo katiba inawapea ruhusa ya kufanya kulingana na vyeo zao. Na sisi tunajua wananchi ni werevu, wananchi wamesoma, na wananchi wanajua hapa hivi, hapa hii si kazi ya mjumbe, hapa hii ni kazi ya mama ya kaunti, hapa hii ni kazi ya MCA. Sasa hizo ahadi zao wasiseme kwamba wananchi ndio wanawashinikiza kufanya, kwa sababu hata zile ambazo ziko kwenye katiba ambazo wao wanastahili kufanya bado hawafanyi.